Innahu bikulli shay'in alim, hakika yeye kwa kila kitu ni mjuzi, anajua kila kitu. Wa min dhalika masalih ibadihi, na miongoni mwa hayo ni katika maslahi ya waja wake. Kuna watu wanajua kwamba huyu nikimpa huyu, huyu atakufuru huyu. Sasa hivi akipata mali huyu, huyu atakuwa kafiri huyu kwa hii mali nitakayompa. Mwingine huyu nikimnyima huyu, asipopata huyu kiasi cha kutosheleza huyu atakufuru huyu. Ampa, alafu amnyima huyu. Wewe hangaika kweli kweli, huku wanyanyua mikono waomba, ukipewa huombi tena wewe. Kwa hiyo ngoja unyimwe hivyo hivyo upate tabu. Ukipewa wewe hutasoma tena. Wewe ukitaka kuwafukuza tulabu ilmi katika kusoma, wape pesa, wape mitaji. Kila mwanafunzi mpe milioni 100 mtaji wake, habaki hata mmoja. Wallahi vile, illa man rahimahullah. Tunaona peperuka mpaka pesa ziishi ndio tarudi. Pesa mwana haramu ati. Ukitaka kuwachangua watu, wewe wape pesa, utachanguka wote. Utasikia mwingine yuko Brazili, mwingine yuko Indonesia, mwingine si yuko wapi. Pesa tuzimeotia kichaa. Lakini maadamu hana, atatulia na atahifadhi na zaingia. Lakini ndani bwana kuna milioni 100, milioni 200, wewe utakao uhifadhi haia sijui la mia, utaweza? Huwezi. Na ingekuwa ni rahisi, ungekuja tujar, ungekuja wafanya biashara kuja kusoma. Tujar ashabu al-amwal wangekaa wakahifadhi Qur'an, lakini hawezi kuhifadhi hata safha moja. Nini? Kuna kitu kinachomzuia, kinamshughulisha akili yake. Sasa itakuwaje? Nitapata vipi hapa? Kika hii itakuwaje hapa? Kwa hiyo atakachoweza pengine kama ana imani atakaa atasoma kidogo kurasa zake mbili kwenye Qur'ani, amefunga, angalia mambo yake. Umwambie hifadhi. Hili ni jambo mujarrab. Wewe bakini kwenye umaskini, ha? Msome. Alafu Allah atafungua rehema zake. Mpate kuhudhuria swala za jamaa, mpate wakati wa kusoma adhkari za masaa na sabah, ha? Tawadhu iwepo. Lakini mali ikiingia, kibri kitakuja na utulivu utakosekana. Tunaona watu wametawanyika katika hii dunia, masharikul ardhi wa magharibi. Hatusemi kwamba watu wabaki kuwa mafakiri wasitafute mali, lakini ukitaka kuwafukuza watu kwenye kusoma, wape mali. Fungua milango ya mali, wape, hawatakaa kusoma. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu moyo watakiwa utulizane katika jambo, na ukipewa kitu cha kushughulishwa katika anasa za dunia na mataa dunia, hapana utulivu tena. Sasa kuna watu wameshughulishwa na hilo na wanawashughulisha watoto wao katika hayo. Sallallahu alaihi wasallam.